To serve you alone. Oh, I want to know you much more. Beholding your face,
The glory of your presence.
Beholding your grace. You're the matchless one.
Matchless one.
You are the righteous one. That's who you are.
You are the righteous one.
Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu mtazamaji wangu unayenitazama mahali popote pale ulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo tunaendelea na somo letu ambalo lina kichwa kinachosema ijue madhara ya dhambi. Leo tunaenda kwenye kipengele kingine ambacho tutaangalia vipengele kadha, vipengele kama viwili tutajifunza hayo. Na kabla hatujaendelea, nataka tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante Baba kwa wema wako na uaminifu wako. Wewe ni Mungu, hakuna aliye kama wewe. Ninakutukuza, ninakuadhimisha. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo na mwisho. Naomba neema na rehema zako, naomba damu yako ya thamani ikanene juu ya maisha yetu. Tunakuhitaji tena Baba katika kipindi hichi ambacho Mungu umetupa kwa siku njema ya leo. Asante Mungu wa majeshi kwa sababu tunakwenda kujifunza neno lako, na mwalimu mkuu wa neno hili ambalo Mungu umetupa ni Roho yako Mtakatifu, ndiye mwalimu wetu, naye ndiyo kiongozi wetu, naye ndiyo kiongozi wa kanisa, naye ndiye jicho la kanisa. Nasi Baba tunamwalika Roho yako Mtakatifu alifunue neno hili ambalo Mungu unataka watu wako wapate kulielewa, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila atakayelisikia neno hili Bwana, kamfungue katika vifungo anavyopitia, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana, ninaachilia sasa damu ya Yesu ikapite mahali popote pale kwa msikilizaji wangu huyu, e Bwana wa majeshi, mahali popote anapopitia, kila vishawishi anavyovipitia, naamuru damu ya Yesu ikapite na kumtoa huko kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu ikampe ushindi sawasawa na neno lako Bwana wa majeshi, kama ulivyonena ukasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Kwa damu ya mwanakondoo aliye hai, kila vishawishi anavyovipitia, Mungu aachilie ushindi wa damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na neno hili likamuimarishe msikilizaji wangu huyu kiroho na kimwili pia, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, likampe ushindi wa kuishinda dhambi, wa kuishinda dunia, wa kuishinda dunia na tamaa zake, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, Bwana na Mwokozi wetu, amen. Ndugu mtazamaji wangu, baada ya maombi haya, nataka tuendelee na somo letu ambalo kichwa cha somo kama nilivyokujulisha hapo mwanzo ni ijue madhara ya dhambi. Ijue madhara ya dhambi. Nataka tuchukue hatua nyingine ya kupata kipengele kingine ambacho ni kipengele cha saba katika somo letu. Kipengele hicho nacho nitalitaja. Kipengele cha saba nasema dhambi ina mshahara wake, na mshahara wake ni mauti au kifo. Dhambi ina mshahara wake na mshahara wake ni mauti, pamoja na mauti ya kimwili. Je, kuna mauti nyingine ipi ambayo inahusika? Dhambi inaua. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie dhambi inaua, na dhambi inaua vitu vifuatavyo ndani ya watu. Kitu cha kwanza ambayo dhambi inaua, dhambi inaua nguvu ya Mungu ndani ya mtu. Inaondoa ule upako Ile nguvu ya Mungu iliyoko ndani ya mtu. Maanake pale ambapo mtu anatenda dhambi, ile nguvu ya Mungu, ule upako wa Mungu, ule uwepo wa Mungu unaondoka ndani ya mtu, ule uungu wa mtu unatoweka ndani ya mtu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho dhambi inahusika kuua ni nguvu ya Mungu ndani ya mtu. Dhambi inaua nguvu ya Mungu iliyoko ndani ya mtu, ama sio ndani ya mtu tu, lakini pia dhambi inahusika kuua nguvu ya Mungu ndani ya kanisa. Dhambi inahusika kuondosha uwepo wa Mungu ndani ya kanisa. Inaua vipi? Inaua pale ambapo kanisa linaruhusu uovu fulani unatendeka ndani ya kanisa. Inaua pale ambapo inaua nguvu ya Mungu pale ambapo kanisa linaporuhusu matendo fulani yasiyompendeza Mungu, maovu fulani yasiyompendeza Mungu, mwenendo fulani ambao haumpendezi Mungu. Nguvu hapo ndipo nguvu ya Mungu ndani ya kanisa inaanza kupungua. Nguvu ya Mungu ndani ya taifa inaanza kupungua. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anatenda kazi na watakatifu. Kama Mungu anatenda kazi na watakatifu, maanake mtu anapotenda kazi, uwepo wa Mungu unaondoka, Mungu mwenyewe anaondoka, nguvu za Mungu zinaondoka. Maanake, kwa hiyo ndio maana nikasema dhambi inaua nguvu ya Mungu ndani ya kanisa. Dhambi inaua uwepo wa Mungu, upako wa Roho Mtakatifu ndani ya kanisa. Ili kanisa liwe na nguvu ya Mungu, lazima itembee katika utakatifu. Ili kanisa liwe na uhai wa kiroho, lazima idumu katika utakatifu. Utakatifu ndio unaleta nguvu ya Mungu, ndio unaleta uwepo wa Mungu. Mungu anakaa na watakatifu. Kama Mungu anakaa na watakatifu, maanake hata nguvu zake zinakaa na watakatifu. Kwa hiyo hiyo ni kitu cha kwanza ambacho dhambi inahusika kuua. Jambo la pili, dhambi inaua huduma ndani ya kanisa na ndani ya watu. Dhambi inaua huduma ndani ya kanisa na ndani ya watu. Kuna watu Mungu ameachilia huduma fulani baada ya kuokoka. Mungu ameachilia huduma fulani ndani ya mioyo yao, ndani yao. Lakini baada ya kutenda dhambi, baada ya kutenda kinyume na mapenzi ya Mungu, ile dhambi ikaua ile huduma. Kwa hiyo dhambi inahusika sana kuua huduma ndani ya kanisa. Unaona jinsi wana wa Israeli walivyokuwa wakitenda kazi na Mungu, kulikuwa na nguvu ya Mungu isiyokuwa ya kawaida. Na kuna mtu mwingine tena anayeitwa Samsoni. Samsoni baada ya kutenda kazi na Mungu, baada ya kumkosea Mungu, baada ya kutenda dhambi, tunaona nguvu ya Mungu ilipungua. Lakini sio nguvu tu, ile huduma yake ya kuwaokoa Waisraeli iliuliwa, ilikufa. Maanake yeye alivyokufa, huduma ilikufa. Kwa hiyo dhambi inaua huduma ndani ya mtu. Dhambi inaua nguvu ya Mungu iliyoko ndani ya mtu. Dhambi inaua uwepo wa Mungu, inaondosha uwepo wa Mungu ndani ya mtu. Kumbuka kipengele kinasema dhambi ina mshahara wake, na mshahara wa dhambi ni mauti. Nataka tuangalie kile kitabu cha Waefeso, alafu nitakwambia kitu ambacho dhambi inahusika kuua. Tuangalie kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari ule wa 23, ambacho hili andiko limebeba kipengele hichi. Warumi sura ya 6 mstari ule wa 23. Biblia inasema, Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Umepata kitu hapo? Kwa hiyo dhambi inaua, dhambi inaua, dhambi ina mshahara, na Biblia inasema mshahara wake ni mauti. Maanake mauti, haijasema mauti kwenye eneo fulani, mauti kwenye maeneo yote ndani ya maisha ya mwanadamu. Maanake kuna vitu fulani vitakufa ndani yako, kuna huduma fulani zitakufa ndani yako, kuna huduma fulani zitakufa ndani ya kanisa, pale ambapo watakapoiruhusu dhambi fulani zienee ndani ya kanisa, pale ambapo hawataki, kanisa halitaki kuikemea dhambi fulani, pale ambapo wachungaji, wainjilisti, mitume hawataki kuikemea dhambi fulani ndani ya kanisa, na watu wanaifanya madhabahu kuwa kama steji za watu wa dunia, kama sehemu ya kuigiza. Hapana, Mungu haruhusu hilo. Dhambi inaporuhusiwa madhabahuni, maanake nguvu za Mungu juu ya madhabahu hiyo inashuka. Mchungaji anaporuhusu watu wanavaa nguo fupi ndani ya kanisa, watu wanavaa nguo zisizofaa, vijana wanavaa vile wanavyotaka wao, sijui kama tunaelewana. Nataka nizungumze vitu vinavyoua huduma, vipawa, karama ndani ya kanisa. Sijui kama unaelewa. Dhambi inaua. Unakuta makanisa mengi wanaruhusu roho ya ukawaida kwenye madhabahu, watu wanafanya mazoea na madhabahu. Wanaruhusu waimbaji, mtu anaabudu, unakuta kiongozi wa sifa anaabudu, akiinama nguo za ndani zinaonekana. Hiyo ni dhambi, ni kuruhusu zinaa ndani ya kanisa. Unakuta kuna viongozi hana tofauti na kahaba, hana tofauti na watu wa dunia, hana kitu cha kuigwa, na ni kiongozi kabisa ndani ya kanisa. Nataka niwaambie wachungaji, nataka niwaambie mitume, nataka niwaambie manabii, viongozi wote wa kanisa, tunaporuhusu hayo mambo ndani ya kanisa, tunaporuhusu uchafu kama huo ndani ya kanisa, ujue kuna huduma fulani, kuna vipawa fulani, kuna nguvu fulani isiyo ya kawaida ya kimungu itakufa ndani ya kanisa. Mnapoendelea kuruhusu hayo, maanake kuna mshahara wake, kuna mshahara wake. Na huo mshahara Biblia inasema ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa kuiruhusu dhambi ndani ya kanisa isikemewe ni mauti. Maanake mauti kwenye eneo hilo ambalo dhambi imeruhusiwa. Nataka niwaambie wachungaji, hata kama mtu anatoa sadaka ya aina gani, hata kama ndiye aliyeshikilia hiyo huduma, anayesapoti hiyo huduma kwa fedha ama kwa namna nyingine, nataka niwaambie, msije mkaruhusu dhambi. Usije ukaogopa kuikemea dhambi. Dhambi ikemewe ndani ya makanisa, ili nguvu za Mungu zitende kazi na kanisa, ili nguvu za Mungu zisafiri pamoja na kanisa, ili nguvu za Mungu zisafiri pamoja na watumishi, ili nguvu za Mungu zisafiri pamoja na huduma mbalimbali na vipawa mbalimbali ndani ya kanisa. Lazima dhambi ikemewe ili kanisa lidumu katika utakatifu. Na kanisa linapodumu katika utakatifu, maanake Mungu anatembea na watakatifu, Mungu anatenda kazi na watakatifu. Dhambi mshahara wake ni mauti, Biblia inasema. Nimezungumza mambo mawili.
Yanayouawa ndani ya kanisa ama ndani ya mtu ama ndani ya taifa. Jambo la tatu ambalo dhambi inaua, dhambi inaua karama na vipawa ndani ya kanisa. Dhambi inaua karama na vipawa ndani ya kanisa na hata katika jamii. Dhambi inaua karama na vipawa ndani ya kanisa. Kuna karama nyingi za uimbaji zilizokufa ndani ya kanisa. Matokeo yake ile karama yaweza, kuna mwimbaji fulani alikuwa anaimba, akiimba nguvu za Mungu zinashuka, kuna watu wanafunguliwa, kuna huduma za Roho Mtakatifu nguvu za Mungu zinashuka. Lakini baada ya kuruhusu dhambi, baada ya kutenda dhambi, ile nguvu za Mungu zilishuka. Maanake huyo mwimbaji atafanya matka, hamna nguvu za Mungu. Atafanya kwa kuwafurahisha watu, atatenda kwa kuwafurahisha watu. Huduma nyingi siku hizi zinafanya kwa kuwafurahisha watu. Hatufanyi huduma, hatufanyi kazi kwa kuwafurahisha watu, bali tunafanya kazi ya Mungu ili Mungu ainuliwe, ili nguvu za Mungu zitende kazi ndani ya kanisa. Kwa hiyo dhambi inaua karama na vipawa ndani ya kanisa. Dhambi inaua karama na vipawa ndani ya kanisa. Mshahara wake ni mauti. Dhambi mshahara wake ni mauti. Kwa hiyo madhara ya dhambi inaua. Dhambi inaua. Dhambi ina mshahara, na mshahara wake Biblia nasema ni mauti. Mauti kwenye eneo lipi? Mauti kwenye eneo la huduma, mauti kwenye eneo la nguvu za Mungu, mauti kwenye eneo la karama na vipawa. Eneo lingine, dhambi inaua biashara. Dhambi inaua biashara na kazi. Kuna watu Mungu amewapatia kazi, kuna watu Mungu amewapatia biashara, amewapa mtaji. Mungu amefungua milango ya kufanya kazi, Mungu amefungua milango ya kufanya vitu fulani katika jamii, na hivyo vitu vikapata kibali katika jamii, na huyo mtu akapata wateja sana katika jamii. Lakini baada tu ya kutenda dhambi, ile nguvu za Mungu zikashuka, ule uwepo wa Mungu unaosafiri na yeye kwenye biashara yake ukashuka, ukafa, ukaondoka. Kwa nini? Kwa sababu dhambi inapoingia ndani ya mtu, mtu anapoiruhusu, anapofanya dhambi, maanake anaitowesha kile kitu cha kiungu ndani yake. Kanisa la Kristo, nataka nizungumze na ninyi. Mungu amefungua milango mikubwa sana. Mungu amefungua baraka kubwa sana ndani ya kila Mkristo, lakini baraka hizo tunakosa kwa sababu ya dhambi. Kitu cha tatu, kitu kingine, vipaji. Dhambi inaua vipaji ndani ya kanisa. Vipaji vingi. Napozungumzia vipaji katika jamii, kuna vipaji katika taifa, kuna vipaji ambacho Mungu ameachilia juu ya taifa ili kisaidie jamii, ili kisaidie kanisa. Kwa hiyo dhambi inapoingia ndani ya huyo mtu aliyepewa kipaji cha kufanya kitu fulani, kipaji cha kufungua kiwanda fulani ili watu wengine waajiriwe, maanake anapoiruhusu dhambi, anapoiruhusu dhulma, anapoiruhusu chuki, anapoiruhusu jambo fulani ambalo halimpendezi Mungu, ambalo linakuwa uovu katika uso wa Mungu, maanake hicho kipaji cha kufanya hicho kinakufa, kinafia ndani kwa ndani. Maanake unakuta mtu alikuwa anafanya vitu vizuri, alikuwa anatengeneza bidhaa nzuri nzuri, lakini baada ya dhambi kuingia, maanake unakuta bidhaa zake zinakuwa feki. Hata viwanda mbalimbali. Mtu anapoona kwamba ameinuliwa, kiwanda chake kimeinuliwa, maanake anapoona hayo anajitukuza. Anapojitukuza, anapojitwalia utukufu, maanake ile kitu cha kiungu kinafia. Maanake huyo mtu anapotengeneza hicho bidhaa, maanake anatengeneza feki.
Lives in me. Yeah.
Dhambi inaua. Jambo la mwisho ambalo dhambi inaenda kushughulikia, dhambi inaua macho ya rohoni. Ni kitu ambacho kanisa halijatambua, ni kitu ambacho watu wengi wanaipeleka mazoea. Dhambi inaua macho ya rohoni ndani ya kanisa. Dhambi inaua macho ya rohoni ndani ya kanisa. Biblia inasema watu hawa ni kama vipofu. Kwa nini wanakuwa vipofu? Sijui kama tunaelewana. Hebu tuangalie kile kitabu cha Zefania 1:17. Zefania 1:17. Zefania 1:17. Kuna kitu tunapata hapo. Zefania 1:17. Zefania 1:17. Biblia inasema, nami nitawaletea wanadamu dhiki, hata watakwenda kama vipofu, kwa sababu wamemtenda Bwana dhambi. Sijui kama unaelewa ili andiko. Anasema nami nitawaletea wanadamu dhiki, hata watakapokwenda kama vipofu, kwa sababu wamemtenda Bwana dhambi, na damu yao itamwaga kama mavumbi, na nyama yao kama mavi. Biblia inasema nami nitawaletea wanadamu dhiki, hata watakwenda kama vipofu. Makanisa mengi siku hizi zinakwenda kama vipofu. Yale macho ya rohoni ndani ya kanisa imekufa. Kwa nini? Kwa sababu dhambi inashughulikia, inaua macho ya rohoni ndani ya kanisa. Kanisa linakwenda kama giza. Vitu vinavyoendelea katika ulimwengu wa roho hakuna anayeona. Kwa nini? Kwa sababu dhambi inashughulikia macho. Dhambi inaruhusu adui auwe macho ya rohoni ndani ya kanisa. Sijui kama tunaelewana. Kipindi kijacho nitafundisha nini cha kufanya ili kuishinda hii dhambi. Nini cha kufanya? Tutajifunza. Tutaingia ndani zaidi kwenye hili somo. Lakini kipindi kijacho tutaangalia hatua ya kuchukua ili kuepukana na dhambi na madhara haya ya dhambi.